KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ametoa onyo kali kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha hakuna madalali wanaojihusisha na zoezi la ugawaji wa nyumba za mradi wa makazi wa watumishi wa umma unaoendelea katika eneo la Temeke Kota mara utakapokamilika. Waziri Ulega ametoa agizo hilo leo Jumatatu Mei 4, 2026 jijini Dar es Salaam wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao unalenga kuwahudumia watumishi vijana wa umma. Hatutaki kusikia malalamiko ya uwepo wa madalali katika nyumba hizi. Mchakato wa upangishaji uwe wa wazi, wa haki na kwa kila mtumishi anayestahili. TBA isimamie hili kwa ukamilifu, alisema Waziri Ulega mbele ya watendaji wa TBA na wahandisi wa mradi. Mradi wa Temeke Kota ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuwajengea makazi bora watumishi wa umma hususan vijana walioajiriwa hivi karibuni ambao wana changamoto ya makazi imekuwa ikiwakabili. Kwa mujibu wa TBA, mradi huo unajumuisha majengo ya ghorofa yenye jumla ya nyumba zaidi ya 300 pamoja na huduma za kijamii kama sehemu ya biashara, kituo cha afya na uwanja wa michezo. Ujenzi wake umefikia asilimia 78, unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Mradi wa awali wa nyumba za watumishi ulikumbwa na malalamiko ya madalali kujipenyeza na kuuza fomu za maombi, kupandisha bei za pango au kuuza nyumba kwa watu wasiostahili. Baadhi ya watumishi walilalamika kunyimwa haki licha ya kukidhi vigezo. Hii ni mradi wa serikali kwa ajili ya watumishi wake. Hatutakubali mtu yeyote wakati anayekuja kutafuta ulaji kwenye jasho la watumishi, aliongeza Waziri Ulega. Alijibu agizo hilo, kaimu mtendaji mkuu wa TBA RH Neema Mushi ameahidi kuwa ugawaji utafanyika kwa mfumo wa elektroniki kupitia tovuti rasmi ya TBA na wizara ili kuepuka mikutano ya ana kwa ana inayofungua milango ya rushwa. Vigezo vitatangazwa wazi, kila mtumishi atajaza fomu mtandaoni na uteuzi utafanyika kwa uwazi kabisa. Hakutakuwa na fomu zinazouzwa mitaani, alisema RH Mushi. Waziri Ulega amewataka watumishi wa umma kuepuka kutumia madalali na badala yake kufuatilia taarifa rasmi kutoka TBA na Wizara ya Ujenzi. Pia amewaonya watumishi wa TBA watakaobainika kushirikiana na madalali kuwa hatua kali za kinidhamu na kisheria zitachukuliwa. Na hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.